Leo kamera za Daily News Digital bwana imempata mmoja kati ya warembo ambao walifanya vizuri sana. Nadhani ukisikia Happiness Magesa, Millen Magese, basi utakuwa tu umeshajua. Tupo naye katika exclusive interview, tunahitaji kujua mambo machache machache yanayohusiana na tasnia ya urembo, lakini mambo mengi zaidi ya wakina dada na vitu vingine vingi. Karibu Daily News Digital.
Asante. Yani naona kama najiona kama nimekuwa mzee sana. Unajua sikujua kama Daily News mna digital TV. This is great. Great.
Asante sana.
Haya.
Hongereni kwa hatua kubwa ya kuanzisha Beauty Legends Tanzania.
Asante. Asante.
Kujua kwanza mlifikiria nini mpaka mkaamua kuanzisha hii kama warembo, muunganiko wa warembo?
Hii imeanza kutoka kwa Jacqueline, Miss Jacqueline mwenyewe. Miss Jacqueline ana sherehekea miaka yake 20. So akafikiria, akasema, miaka 20 kwa nini nisiunganishe wenzangu? Halafu niwaambie kwamba nataka kusherehekea hii siku yangu, lakini pia tufanye jinsi ya labda ku raise money ili tutatue matatizo. So akaanza kututafuta na mimi nimepata simu yake ya kwanza au ya pili, nikamwambia this is a great idea. Tuongee vizuri, tuliweke vizuri, na baadaye tukatafuta jinsi ya kupata warembo wengine. Na I think Ijumaa tulikutana na warembo karibia 14 hapa, na wengine ambao wako nchi za nje, wengi wamelikubali na wanataka, you know, we're very happy and proud of her.
Tumeona kuna watoto wengi wana matatizo, tukiangalia pale Muhimbili mfano, kuna watoto wengi wana matatizo ya moyo. Mkuu wa mkoa mstaafu Paul Makonda alikuwa na kampeni maalum ya kusaidia watoto pale. Nyinyi mmefikiria pia kwa ajili ya watoto hao au mmefikiria tu kwa watoto wengine ambao wana matatizo ya kawaida?
Nafikiri sisi kama kwanza mama, tumelifikiria, unajua matatizo yako mengi. Ukisema unataka kuangalia kila tatizo huwezi kutatua. Kama sisi tumeanza kuna upande wa kusema tunaona wazazi na watoto wanateseka sana. Ukiona wanalala chini au mzazi, unajua ukishajifungua kuna maumivu mama kama mama unayapata. Yale ya mwili kabisa unayapata. Kwa hiyo huwa tumeangalia kwamba ukifikiria mzazi anaenda kulala chini, sijui kama wewe ni mama, lakini ukifikiria mzazi analala chini na katoto pembeni na anyonyeshe, au ukifikiria mtoto amelazwa hospitali for instance, haendi shule, lakini siku nyingine anaweza kuwa na hali nzuri, kwa nini asiwe na kitabu akawa anasoma? Ukifikiria mtoto amezaliwa halafu njiti, uchungu ule wa mama kuona mwanae anaweza kufariki anytime inaumiza zaidi hata kuliko kujifungua. Umeelewa? Kwa hiyo tumeangalia matatizo ambayo yataendelea kumgusa, sio tu mama, lakini mama itaweza kumgusa baba, kaka ya mtu, kwa sababu ukiwa kaka utakuwa na mke siku moja anaweza jifungua mtoto njiti. Ukiwa shemeji au nani, siku utakuwa na mke anaweza kujifungua kwenye ward ambayo hauna uwezo wa kumweka kwenye kitanda, au saa nyingine una uwezo wa kumweka mzazi, nani, mke wako au mzazi wako kwenye kitanda, lakini hakuna. So sisi tumeangalia tatizo ambalo tunafikiri kwamba litagusa Watanzania almost wote kupitia kusaidia ili swala zima la wodi ya wazazi, kuikarabati, kuleta vitanda, kuifanya iwe comfortable, iwe kama mzazi wa kawaida nchi nyingine. Na tunaomba Mungu sana kwamba ili lifanyikiwe, watoto njiti, nani la watoto njiti lifanyikiwe, na pia mambo ya library ambayo Miss Jacqueline tayari ana foundation yake ya mambo ya libraries, nafikiri kama mnafuatilia. Tunaomba hilo pia lifanikiwe katika upande huo ambao sisi tumejiunga kwa pamoja.
2016 tulikuwa na Millen Foundation. Hatujaisikia imeishia wapi na sasa hivi imefocus zaidi kwenye vitu.
Hapana, Miss nani, Millen Magese Foundation bado ipo. Mimi mwaka 2016 nimefocus kwenye kupata mwanangu. Nafikiri kama unafuatilia sana swala zima la story yangu, nilifocus kwamba on motherhood side. Foundation ya Millen iko very personal. Ni mambo ambayo yananikumba mimi, ni historia ya maisha yangu. Nafikiri saa nyingine watu hawaelewi ule ukubwa zaidi ambao nikitaka kuliongelea ile kitu ni kwamba najiongelea mimi mwenyewe. Kwa hiyo upande ambao napenda kama nilivyo, kwanza nipewe nafasi, muda ninaojisikia kusema nao niendelee, iwe mwendelezo. Now naweza nikachukua break, iwe break, kwa sababu this is my personal story. When it comes to hiyo mambo ya reproductive health. Sisi tuko ni mambo ya reproductive health, tuko ni mambo ya education, na kwenye upande wa mambo ya education ni kwamba tu sijakabidhi ambacho kitu nafanya, lakini nilikuwa najenga shule Mtwara na sasa hivi na madarasa kama 4. Nitakabidhi muda ukifika. Huwa pia sio mtu wa kukaa kwenye magazeti, yani sipendi, napenda kutoa lakini muda mwingi mweza usione ninachotoa. The only time watu walisikia naongea sana ni pale ambao nilikuwa naongelea swala zima la kampeni ya endometriosis ambayo ni personal story yangu na ni tatizo ambayo nimeendelea kupambana nalo, na mpaka sasa hivi, hata kama sasa hivi na mwanangu bado napambana na bado naendelea kuumwa, nahitaji kurudi when I'm ready to speak to everyone and be stronger to catch the project going forward.
Tupe siri kwanza, nini siri kubwa ya Millen Magese, Miss 2001, lakini mpaka leo bado una shine kwamba bado Miss, yani bado uko vile vile?
Yani I think mtu anaweza kukuambia siri ya nini ni urembo wangu au ni nini. Mimi siri ambayo ninayo mwenyewe ni ile sijui nisemeje, ni vile ninavyoweza kuwa positive. Mimi positivity in my life ni kitu ambacho kinani move me from one step to another. So that's my secret pretty much. Ni kitu ambacho kinanisaidia mimi mnione na smile, mnione na ng'ara, labda mnione niko katika hali nzuri. Ni hiyo, kwa sababu kila kitu chochote, iwe ni ugonjwa, iwe ni hali ambayo niko na maisha nimeenda chini, I try to be positive. Kwa hiyo being positive for me ni kitu ambacho kinaniongoza sana. Kwa hiyo siri ya hayo yote tunayoona ni kwa sababu nimekuwa very positive, ni kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye na huwa I hope for the best. Naweza nikaa na kitu ambacho kinanisumbua kabisa, but I always think there's light at the end of the tunnel. So that's pretty me. I hope I can, you know, I hope naweza nikagawiwa kwa hiyo kwa wadogo zangu au kwa mtu yoyote ili iweze kumsaidia katika maisha yake. Kila mtu ana matatizo yake.
Wapo mabinti ambao wanakuwa na wanaamini kutumia miili yao ni njia mojawapo sahihi ya wao kukua. Wapo wanamuziki, wapo waigizaji, wapo waliopo katika tasnia ya urembo. Zungumza na mabinti wa design hiyo. Millen Magese 2001 mpaka 2020 bado una shine. Njia ipi yani wanatakiwa waitumie ukiachana na miili yao, kutumia miili yao zaidi?
Kwanza nieleweke tu wazi. Katika maisha yote, ni choice ya mtu kuamua nataka kuwa hivi, nataka kuwa hivi, nataka kubadilisha maisha yangu, nataka kutobadilisha maisha. All these things you made decision to make who you are. Mimi siwezi kuwa nikakaa nikaanza kumjaji mtu au kumpoint finger huyu kafanya kitu hichi. Kila mtu ana choice yake kwenye maisha yake. Now, kuna choice nzuri katika maisha yako na kuna choice mbaya katika nani akwambie? I'll just be here kama ulivyo nipe nafasi. Kama wewe msichana mdogo unaniangalia sasa hivi, figure out what's the best for you. Yaani angalia kitu gani ambacho wewe kitakuwa ni kizuri kwako, lakini angalia ndani sana. Je, najiheshimu mwili wangu? Kwa sababu saa nyingine kuna heshima ya kuonyesha nje. Huu mwili unaotumia, unaweza kuuheshimu mwili wako? Je, unaupa kipao gani, kipaumbele gani? How do you value your body? You know? Kwa sababu kuna wengine wanaweza kufanya mambo kwa sababu wamekwama, lakini je, umekatika miguu? Umekatika mikono? How about the brain? Kama bado wewe ni kijana mzuri, una akili, una miguu, Mungu kakubariki katika so many angles, why don't you figure out other way to be a better person? Now, kuwa mtu ambaye unakuwa a better person, that's also a choice. Siku nyingine inakuwa ni mara nyingi ni ngumu sana kukubali mabadiliko katika maisha. Ukitaka kukubali mabadiliko katika maisha, lazima urisk, eh? Lazima kuna vitu vingine vichache ambavyo uviache ili uweze kusongea mbele. Kwa mfano una mizigo mingi kwenye huku, afu unataka kukimbia kwa nguvu. What can I tell you? Punguza mizigo, shusha hii mizigo ulionayo. Tafuta nafasi nyingi, kwa sababu you'll be very light. Now you're giving yourself a chance to move another step. Now, kama unaweza ukatumia hizo jinsi ya kushusha hii mizigo kwa aina tofauti tofauti, mrudie Mungu, Jianze kujiangalia mwenyewe, kujiheshimu mwenyewe. Unaanza kuangalia mwili wako na kuuvalue mwili wako. Unaanza kujiuliza wewe mwenyewe ndani kuna kile kijitu kile cha, yani instinct, kale ka self instinct. Unatafuta muda. Saa ingine watu wananiambia wewe you're very quiet, sijui nini. Mimi napenda kuspend time na mwenyewe. Find a way to spend time with yourself. Mara nyingi unafanya mambo sababu you spend time na watu wengi ambapo hujipi nafasi kujifikiria wewe mwenyewe. Kaa siku moja, chukua 4-5 hours, spend time with yourself. Jiulize maswali, am I happy? Am I doing the right thing? Je, nautendea mwili wangu haki? Hichi kitanisaidia nini? Je, what's the life after what I'm doing? Yani, find a way. Am I happy? The very, very big question. Kwamba mimi nina furaha. Kitu gani kitanifanya mimi niwe na furaha? Ni hichi ninachokifanya au ni hichi? How do I get to hichi ambacho ninakifanya? You take that step and move forward. That's it.
Yes, huyo ni Millen Magese. Tumezungumza naye vitu vichache vichache kuhusiana na tasnia ya urembo, lakini nini hasa anatakiwa kufanya na vitu vingi. Kwa tofauti gani ya Miss Tanzania 2001 na Miss Tanzania 2018 19?
Hamna tofauti.
Lakini tunaona ule mvuto ule wa Miss Tanzania miaka hiyo na sasa kama upo tofauti.
I think hata generation ya sasa hivi ni tofauti na generation iliyopita sisi. Kuna vyakula, kuna maisha jinsi ambavyo tumejichagulia, everything, there are so many different. Na miaka pia imebadilika. Maisha yako pia tofauti. Kwa hiyo kikubwa tuangalie tu, je, taji lipo? Huyo mrembo amepata taji? Ameongoza nchi vizuri? Ametuwakilisha vizuri? That's more important than looking what's the difference between warembo wa zamani na warembo wa sasa. Unaweza ukaangalia yani warembo wa zamani bado yani tuko mpaka sasa hivi. It's the same thing, we're still alive. Ni watu wazima pia sisi. Labda wanaweza watu wakaanza kusema, oh, nyinyi mlikuwa hivi, tulikuwa generation nyingine, lakini watu wasisahau kwamba kila mtu ametokea background tofauti.
Thank you so much. Kama umesikiliza kwa makini, basi ni matumaini yangu kuna kitu utakuwa umekipata kutoka kwa Millen Magese kiufahamu, lakini kitu fulani hivi tunasema knowledge ambayo itakusaidia kama upo kwenye tasnia, lakini pia hata kama haupo kwenye tasnia itakusaidia kukupush, kukupeleka sehemu nyingine ya tofauti.